Habari mzima, poleni sana na matatizo.
Salama wafi. Tushapoa, pole na nyie pia kwetu wote.
Unaweza ukajitambulisha wewe ni nani kwa marehemu, lakini pia taarifa za msiba ulizipata lini na ilikuwaje?
Mimi shemeji yake marehemu, mimi naitwa Adamu. Umeona, na msiba tumepata jana usiku mida saa 8. Saa 8 usiku ndio.
Kwa hiyo ilikuwaje sasa mpaka mmepata hizo taarifa?
Hizi taarifa walikuja wenzake Hamadai na wenzie. Walikuja moja kwa moja mpaka hapa, wakawa wamegonga mlango, tukawafungulia. Umeona, baada ya kuwafungulia ndo akawa wanaanza kutupa story hiyo. Kwa hiyo walivyotupa hiyo story kwamba huyu bwana toka siku ya Jumatatu alitoweka pale. Kwa hiyo anapoishi alitoweka mida ya usiku. Mida kama sio usiku kivile, ila kwenye saa moja moja mbili ambao wenyewe wamerudi ni mapema, ndio maana wakawa wamesema katika mida hiyo ndio watakuwa wameondoka. Umeona, alipigiwa simu na mtu ndio maana ya kutoka pale. Lakini yeye lengo lake lilikuwa sio kutoka, kutokana alikuwa anadai kwamba hajisikii vizuri. Kwa hiyo walikuwa na ratiba zao, walikuwa wanatakiwa watoke wote, lakini ilishindikana. Kwa hiyo wakina Hamadai wakawa wametoka wao, wakawa wamemwacha yule bwana kutokana na hajisikii vizuri. Lakini cha kushangaza waliporudi wakamkuta yule bwana pale hayupo. Umeona? Kwa hiyo jinsi tulivyowaambia ilikuwaje, ndo wakawa wametuelezea hivyo, wakawa wamesema kwamba cha kushangaza yeye toka Jumatatu. Kwa hiyo Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi jana. Umeona? Ila siku ya Jumatano walitupigia simu wakatuuliza, Mbalamwezi jamani kafika huko? Yuko huko? Tukamwambia bwana Mbalamwezi huku hakufika. Umeona? Asikia hakuishia kupiga kwetu tu, wakapiga Tegeta, wakapiga katika familia zetu ambao wanazijua. Wakaambiwa kwamba kule hakufika. Pale wakaingiwa na hofu wanavyosema. Walivyoingiwa na hofu ikabidi wafuatilie siku ya Jumatano.
Siku ya Jumanne.
Ikabidi wafuatilie sasa kiundani imekuwaje. Katika kufuatilia siku ya juzi jana Alhamisi ndo wakakuta kwamba kuna vitu vyake ambavyo alitoka navyo, sawa, kama gita, ilikutwa gita na simu. Wanavyodai walivikuta Afrikana. Umeona, gita na simu. Hasa pale vilipopatikanika kulikuwa kuna sehemu ya biashara. Sawa. Kwa hiyo kuna mtu ambaye alikuwa anapita pale vile akawa ameviona, akawa amemshtua yule mtu ambaye yuko katika ile biashara, bwana mjomba, vipi unakaa na mali huzioni? Umeona. Kwa hiyo yule bwana akawa kuangalia kweli anakuta gita, kwenda pale kuchukua ile gita anakuta na simu. Akawa amechukua simu akaweka mfukoni, gita yuko jirani na mwenyekiti wa serikali za mitaa, ikabidi ile akawa amehifadhi kwa mwenyekiti wa serikali za mitaa pale. Baada ya hapo wale wakina Hamadai wakawa wanadai kwamba wakawa wanapiga, wanaendelea kupiga simu. Simu toka siku hiyo haipokelewi, hii inaita. Tuma message haijibiwi, sio kawaida yao. Kwa hiyo wakawa wameingiwa na hofu. Haiwezekaniki huyu mtu sio kawaida yake, mbona kama hivi? Umeona, na hatuelewi mpaka hadi sasa hivi yuko wapi? Umeona? Kwa hiyo walichokifanya yule bwana ambao alikuwa anampigia simu, jinsi ya kuitumia ile simu ilishindikanika, ikabidi yule bwana kuichukua ile simu wakati wale wanapiga, akawa anaziclaim zile namba kupitia katika simu yake yeye sasa. Walipomaliza ikabidi yule bwana apige yeye sasa ndo awapigie kina Hamadai simu. Akapigia simu akawataarifu, jamani, wewe ndo uliopotelewa na simu, kama ulipotelewa na simu, simu yako ninayo mimi. Wewe wale wakaona afadhali, wewe uko sehemu gani? Wakawa wameelekezana pale, wale wakabidi watoke kule moja kwa moja mpaka hadi sehemu husika. Fika pale ndio ikabidi wakamwambia tunaomba simu, ikatolewa simu. Yule bwana akasema sio simu, kuna kitu kingine ambacho tulikuta gita, liko wapi? Liko kwa mwenyekiti. Kwa hiyo ikabidi watoke pale waingie kwa mwenyekiti, wakamueleza mwenyekiti jinsi ilivyokuwa.
Kwa hiyo na yule bwana akawa amesimulia jinsi alivyopata vile vitu. Mwenyekiti akasema basi inabidi muende polisi. Kwa hiyo wale wakabidi watoke pale wakaenda polisi moja kwa moja. Kwenda polisi, polisi kuelezea, polisi akawajibu kwamba nendeni kaangalieni mahospitali. Zungukeni hospitalini. Kwa hiyo walivyozunguka hospitalini hawakukuta ndugu yao, ikabidi warudi tena polisi siku ya Jumatano na siku ya Alhamisi hiyo.
Siku ya Jumatano. Alhamisi.
Ikabidi warudi. Siku ya Alhamisi jana. Ikabidi warudi tena hospitali, warudi tena polisi.
Lakini walikuwa wameshawapa taarifa nyinyi nyumbani.
Polisi huku taarifa bado hawajatupa, umeona?
Okay.
Huku kurudi tena wanakuja wanaambiwa kwamba hapa cha kufanya kuna taarifa ambazo ziliingia mbili. Kuna ambao kuna mtu alipigwa risasi, kuna mwingine aligongwa na gari. Labda cha msingi muende moja kwa moja wapi? Muende moja kwa moja Muhimbili, mkaongee vizuri na mtu wa nani, wa yule wa monchwari, muangalie kati ya hizo maiti mbili. Aidha kuna ndugu yenu huyo mnamtafuta anaweza akawepo. Wale bwana ikabidi watoke pale moja kwa moja mpaka hadi Muhimbili. Kwenda Muhimbili pale wakaenda wakaongea na yule bwana. Yule bwana akawa amewaelewa, wakaenda kuangalia katika hizo maiti ambazo zilizoletwa siku hiyo. Umeona monchwari pale. Kweli katika kuangalia, bahati nzuri wanamkuta kweli ndugu yao yupo. Umeona? Cha kufanya ni kutoka pale moja kwa moja ndo siku ya jana hiyo hiyo kuja kututaarifu sisi kuwa kwamba
Okay, ambapo kati ya hizo maiti mbili yeye alikuwa ni miongoni kati ambao au wawili aliopigwa risasi ama aligongwa na gari.
yeye alikuwa miongoni ambao aligongwa na gari. Sasa katika maelezo ya polisi wanadai kwamba yule bwana amekutwa wapi? Pembezoni ya ufukwe wa Mbezi Beach. Sawa, yuko uchi wa mnyama, alafu ni alipitiwa na gari katika miguu, tairi ya gari katika miguu, ndio maana akasemekana amegongwa na gari. Lakini alikuwepo amepatikanika yuko uchi wa mnyama. Kwa hiyo ndo mpaka hadi sasa hivi watu wenyewe sisi hatuelewi, mtu amegongwa na gari ndo hiyo gari imemvua nguo au huyo bwana alishuka akamvua nguo, hatuelewi mpaka sasa hivi. Sasa hapa tunasubiri ambao wanaotoka huko Muhimbili waje watupe jibu kamili imekuwaje, ila jibu ambalo lilotoka mazishi ni kesho, kutokana na wenzio wameomba. Kuna wengine ambao walisafiri wakawa wameomba bwana, maana leo ndo wamepata taarifa na leo ndo wamepanga safari wanarudi. Kwa hiyo inabidi mpaka hadi wafike leo, kwa hiyo kesho ili tuweze kujumuika nao kwa pamoja. Kwa hiyo wanafamilia tukawa hatuna budi, ikabidi na sisi tuwasikilize nao. Tumekubaliana nao, kwa hiyo kesho tutaweza tukazika
Kwa hiyo mpaka sasa mwili uko Muhimbili.
huko Muhimbili bado.
Ana ratiba ni kesho kama ambavyo amesema, ni saa ngapi?
Ratiba mpaka sasa hivi tuko tuna mambo mawili kati ya asubuhi mida saa 4 au saa 7. Lakini sana sana kama wao watafika mapema basi asubuhi tunaweza tukazika.
Na mpaka sasa ameshatoa taarifa polisi na hili swala bado linaendelea kushughulikiwa.
Ndio, mpaka sasa bado linaendelea kushughulikiwa, lakini tumeambiwa tuchukue maiti yetu ili tuweze kwenda kumstiri.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy na Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Pia chuo kinatoa vocational course katika fani za ICT, umeme, front office, hotel management, CCTV camera pamoja na video production. Ada zetu ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0652835123 au 0745561090. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.